Hujambo, hii ni Duniani Leo. Mimi ni Mary Mgawe kutoka VOA Washington DC. Kwanza ni kidokezo cha habari zetu za leo. Wakenya waomboleza vifo vya watu 15 na wengine waliojeruhiwa na moto mkubwa katika soko la Gikomba. Rais Xi wa China asema uhusiano kati ya Marekani na nchi yake ni mojawapo ya ushirikiano muhimu duniani hivi sasa. Watu wasiopungua 15 wameuawa na wengine 70 kujeruhiwa baada ya moto mkubwa kuteketeza soko la Gikomba na nyumba kadhaa jijini Nairobi leo asubuhi. Kamishna wa kaunti ya Nairobi Kengete Tuku amesema kuwa moto huo ulianzia kwenye karakana ya mbao. Moto huo ulianza majira ya saa 8:30 asubuhi na kusambaa katika soko hilo kubwa kabisa mjini Nairobi na kuenea katika majengo yaliyo karibu na mitaa ya mabanda kabla ya kudhibitiwa na wazima moto waliochukua zaidi ya saa moja. Miili ya watu waliokufa imepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Mama Lucy, huku majeruhi wakipokea matibabu katika hospitali kuu ya rufaa ya Kenyatta. Kamishna wa kaunti ya Nairobi Kengete Tuku anasema mpaka zoezi la uokoaji linaendelea, bado watu wa usalama wako pale.
We have lost about 15 Kenyans.
Tumepoteza watu 15, miili mitano iko hospitali, 9 wamekwama katika jengo. Bado tunaendelea kuhakikisha usalama wa majengo.
Soko hilo la Gikomba lililoko katikati mwa jiji la Nairobi, mtaa wa Majengo, lina idadi kubwa ya watu na wafanya biashara wanaouza nguo za mitumba. Hii sio mara ya kwanza kwa soko hilo kuharibiwa na moto. Moto umeteketeza soko la Gikomba mara 7 tangu mwaka 2010. Waandishi wetu wako eneo la tukio na kesho tutakuletea habari zaidi kuhusu tukio hilo. Na Kenya hivi sasa karibuni imekabiliwa na sakata mbalimbali za ufisadi, lakini kwa sasa linalogonga vichwa vya habari ni lile la sukari yenye madini ya zebaki maarufu kama mercury, shaba na hata lead, iliyozua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya na kupelekea baadhi ya viongozi wa serikali kufikishwa mahakamani. Kujua mengi zaidi, huyu hapa mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi.
Wafanya biashara na maafisa wakuu serikalini nchini Kenya wanadaiwa kuchangia pakubwa katika kuingizwa kwa sukari yenye madini ya zebaki na kuhatarisha maisha ya Wakenya. Vipimo vya maabara vilivyofanywa vikabaini kuwa Wakenya wamekuwa wakitumia sukari iliyo na chembechembe za madini ya zebaki na shaba. Sauti ya Amerika imefanya mazungumzo na Daktari Catherine ambaye ni mwanasayansi wa masuala ya lishe katika maabara ya Chuo Kikuu cha Nairobi, akatufafanulia hatari ya kutumia sukari hiyo.
Sasa umekula inafanya bioaccumulation, ina accumulate kwa tissues, kwa organs. Unasikia brain yako imekuwa affected, nervous system like that, until sometimes long term you get things like cancer. Kuna teratogenic effect, kuna a lot of effects from these toxic metals.
Lakini Wakenya wa kawaida wamesalia gizani. Ni vipi madini ya zebaki inaweza kupatikana katika sukari ambayo imekuwa ikitumika kwa muda mrefu?
Kuna zile analysis tunafanya, na kama hapa tuko mnaona hii ni mojawapo ya hizo lab mahali tunafanya analysis za chemical. Na unajua heavy metals ni chemical, na hizi ni tunaongea ni mambo ya contaminants, sijui Kiswahili inaitwa aje, lakini ni kitu ambacho hakifai kuwa kwa chakula.
Fikra ya wengi ni kuwa wana uwezo wa kutambua madini ya zebaki kwa kuwa ni vyuma ambavyo vinaweza kuonekana kwa macho. Lakini Daktari Catherine anaeleza kuwa madini hii ni nadra kuonekana kwa sababu yanapatikana kwa njia nyingi, ila tu kupitia maabara ndiposa mtu anaweza kutambua kuwepo kwa madini yoyote na kiwango cha madhara inayoweza kusababisha.
Kama consumer ni vigumu sana because una hizo method tunatumia kama sisi hapa kwa lab, una hizo vitu ati kwa nyumba unaweza kuwa na equipment to test, hiyo ni ngumu. Na remember these are residues, they are in small quantities, eh? They are trace elements. So sio kitu utaona kwa macho ama utafanya kwa jikoni upate ati hii ndio kiwango, itakuwa ngumu sana kwa mwananchi kufanya hivyo.
Watumiaji wa sukari hasa katika mikahawa wameshikilia kuwa wataendelea na uraibu wa kupata kikombe cha chai ikiandamana na vijiko vya sukari ili kuleta ladha kwenye chai licha ya hatari kwa kodolea macho.
Zamani kidogo tulikuwa tunaweka mingi vijiko 2, 3, 4 hivi, Lakini kwa saa hii tunaogopa kidogo, lazima tuweke kijiko moja ama kanusu.
Madhara yake hata hivyo huenda ikajulikana baada ya muda mrefu, japo athari yake kwa watoto na wanawake wajawazito yataonekana kwa haraka. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani James Mattis amekutana leo na makamu mwenyekiti wa kamisheni kuu ya kijeshi ya China Zhu Qiliang akiwa katika siku ya pili katika ziara yake China. Hapo jana alikutana na Rais Xi Jinping na waziri mwenzake katika lengo la kupunguza mvutano wa kijeshi, kidiplomasia na kiuchumi unaoendelea kati ya mataifa haya mawili makuu duniani. Rais Xi alisema uhusiano kati ya Marekani na China ni mojawapo ya ushirikiano muhimu kabisa duniani hivi sasa, wakati dunia inashuhudia maendeleo makubwa, mageuzi na marekebisho. Maafisa wa Marekani wanasema mazungumzo ya Mattis pamoja na Rais Xi, waziri mwenzake Wei Fenghe na maafisa wengine wa chama na serikali yalihusu masuala yanayokubaliana juu ya Korea Kaskazini, Afghanistan na masuala mengine madogo yasiyo na mivutano, kuweza kuanza kukuza ushirikiano mzuri, ikiwa ni pamoja na kumwalika Wei kutembelea Pentagon. Pande zote mbili ziliendelea kushikilia msimamo yao juu ya masuala muhimu na kuepusha mazungumzo kuhusu mivutano ya kibiashara inayoendelea hivi sasa.
Dereva aliyeendesha gari na kulenga kundi la waandamanaji mjini Charlottesville, Virginia mnamo mwaka jana anakabiliwa na mashtaka kadhaa ya uhalifu wa chuki. James Fields mwenye umri wa miaka 21 amefunguliwa mashtaka katika wilaya ya magharibi ya Virginia dhidi ya chuki iliyosababisha kifo cha mtu mmoja katika maandamano hayo ya kupinga mkutano wa wazungu. Maafisa wa Kremlin wanasema kwamba kuna makubaliano ya rais wa Russia Vladimir Putin na rais wa Marekani Donald Trump kukutana katika nchi ya tatu. Tangazo hilo limetolewa wakati mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani John Bolton akiwa mjini Moscow kwa mazungumzo na Putin pamoja na maafisa wengine wa ngazi ya juu katika serikali ya Russia. Pande zinazohasimiana nchini Sudan Kusini zitaanza kutekeleza makubaliano ya kuleta amani nchini humo katika muda wa siku 2 zijazo. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na kiongozi wa waasi Dr. Riek Machar walisaini makubaliano ya kuleta amani nchini Sudan Kusini wakiwa mjini Khartoum, Sudan, na kutangaza amani ya kudumu nchini Sudan Kusini. Na Rais Donald Trump wa Marekani amefurahia uamuzi wa jaji wa mahakama kuu Anthony Kennedy kujiuzulu hapo Julai 30, kwani itampatia nafasi ya kumteua jaji wa pili katika miezi 17 ya utawala wake na hivyo kubadili kabisa umbo la mahakama hiyo ya juu ya nchi ya Marekani. Wafuasi wa mrengo wa kushoto na wachambuzi wa kisheria wanasema mahakama hivi sasa itakuwa na mahakimu watano wenye msimamo wa mrengo wa kulia na wanne wa mrengo wa kati, na huenda wakabadili kabisa mwelekeo wa sheria za Marekani kwa miaka mingi ijayo. Kennedy mwenye umri wa miaka 82 alikuwa jaji wa msimamo wa kati akileta uwiano wakati wa kuchukuliwa maamuzi muhimu kama kuidhinisha ndoa ya watu wa jinsia moja au haki ya kuabudu.
Michuano ya kombe la dunia inayoendelea nchini Russia imekuwa ya gharama ya juu katika historia. Hesabu rasmi ya pesa zilizotumika kwa maandalizi ni dola bilioni 15. Kenneth Bwire anatuarifu zaidi.
Kulingana na hesabu rasmi, Russia imetumia dola bilioni 3 kujenga au kukarabati viwanja 12 vya michezo. Kiasi cha dola bilioni 8 nyingine zimetumika kwa ujenzi wa miundombinu. Swali linaloulizwa ni je, michezo hiyo inalingana na thamani ya pesa zilizotumika?
The discussion of the efficiency of the
Mjadala kuhusu faida ya michuano ya kombe la dunia nchini Russia kama ilivyokuwa nchini Brazil ni sawa na mjadala wa faida ya kiuchumi kwa ununuzi wa nguo ya harusi. Kwa namna moja ni muhimu kwa sababu inafurahisha kila mtu. Ufanisi wa kiuchumi hauwezi kuelezwa katika ripoti za kifedha za Marekani za kila robo ya mwaka. Ni hadithi ya muda mrefu.
Brazil ilitumia kiasi cha dola 11 kuandaa kombe la dunia mwaka 2014. Miaka minne baadaye, wengi wa mashabiki wa Brazil wanaosafiri kila mara kuishabikia timu yao wanaona kama hawakufaidika.
Ukilinganisha Brazil na Russia, miundo msingi hapa ni ya hali ya juu kuliko ya kwetu.
Kiasi cha dola bilioni 15 zilizotumika kwa matayarisho ya kombe la dunia kinalenga kuipatia Russia picha mpya kote duniani, hata inapokabiliana na vikwazo baada ya kuivamia Ukraine.
Со временем они будут иметь его все больше.
Rais Vladimir Putin kwa nguvu hizi zote anajifanya kuonyesha kwamba hayo yote siyo muhimu kwake. Licha ya vikwazo, tunaandaa michuano ya kombe la dunia inayoendelea kuvutia. Licha ya vikwazo, tunaendelea na vita nchini Syria na dunia haina haki ya kutukosoa, na watu wanafurahia hadi wakati watakapoanza kuhisi uzito wa hayo yote yanayogharamia.
Siku ya ufunguzi wa michuano ya kombe la dunia, serikali ilitangaza kuongeza umri kwa watumishi wa umma wanaopata pesa za mafao kutoka miaka 60 hadi 65 kwa wanaume na miaka 55 hadi 63 kwa wanawake. Eva mwenye umri wa miaka 62 anasema kwamba Warusi wengi wanajihusisha na mambo mengi zaidi ya uwezo wao.
Ну, может быть, просто подумали, что некий
Haikutarajiwa. Labda walidhani kwamba michuano hiyo ingemaliza matatizo yaliyopo. Kulikuwa na utani uliokuwa ukiendelea. Jana nilikuwa nikitarajia pesa zangu za mafao baada ya miaka 4. Leo nina miaka 9 bado ninasubiri.
Russia inasema kwamba kombe la dunia ni sehemu ya zawadi kwa vijana wake, kumbukumbu isiyoweza kusahaulika na vifaa vinavyomeremeta. Michuano ya kombe la dunia itakamilika baada ya mwezi mmoja, lakini umuhimu wake utawekwa kwenye vipimo miaka ijayo.
Naam, mtazamaji, ni wakati wa kupata sasa taarifa za burudani, na Alhamisi ya leo niko na mwenzangu Harrison Kamau. Kamau, nini kinavuma katika burudani
Sasa kwanza kabisa tunaanzia huko Hollywood ambapo ulimwengu mara nyingi umekuwa ukikasirishwa na kwamba Waislamu hawatambuliwi vilivyo wakati wa kutoa tuzo za Hollywood na hasa kwenye masuala ya filamu. Lakini kuna shirika moja ambalo si la kiserikali kwa jina Muslim Public Affairs Council ambalo liko chini ya uongozi wa Salt Salam Al-Marayati. Shirika hili linalofanya ni kwamba linatetea haki za Waislamu ndani ya Hollywood. Kitu cha kwanza linatambua Waislamu waliofaulu kwenye fani ya filamu na kutoa pia tuzo kwao wakiziita Muslim Oscars.
na lina ushawishi gani katika Hollywood sasa?
Ushawishi ni mkubwa kwa sababu linashinikiza watengenezaji wa filamu kutambua Waislamu kama watu wengine wote, na linasema kwamba nafasi nyingi ambazo Waislamu wanapewa kwenye filamu wanaonekana labda wakiwa wanacheza nafasi ya ugaidi, nafasi ya uharamia, lakini wanasema kwamba watambuliwe kama wacheza filamu wengine wote. Vile vile watu wanaojaribu kutetea mataifa yanayokandamiza Waislamu kamwe kabisa wanapinga. Kwa mfano, kuna jamaa mmoja waliyemtuza, shirika hili lilimtuza huyu mcheza filamu Bob Geldof ambaye alikataa tuzo kutokana na kwamba yule kiongozi wa Myanmar ya Aung San Suu Kyi alitambua ama alitekeleza, alisimamia wakati Waislamu wa Rohingya wakiteswa katika nchi ya Myanmar. Kwa hivyo shirika hili la Kiislamu lilimtuza na kusema umefanya vizuri kukataa tuzo ya Emmy kutokana na kwamba unataka haki za Waislamu zilindwe kote ulimwenguni.
Lakini unajua jambo kama hili linapotokea kunakuwa na hisia tofauti tofauti, watu wanasemaje?
Wengi wanafurahia, wanasema kwamba wakati umefika wa kuwa na haki ambazo zinatoshana kwa kila mmoja, kwa kila nyanja, iwe ni nyanja ya utumbuizaji, yani filamu, muziki, kuwe kuna usawa, na kama tuzo zinatolewa kusiwe na ubaguzi wowote au kuonekana kama kuna ubaguzi.
Kuna swala lingine ambalo linavuma Harrison, ilikuwa ni miaka 9 ya kusherehekea ama kukumbuka kifo cha mwanamuziki Michael Jackson, na tena baba yake akapatwa na mkasa amefariki.
Naam. Naam, wiki hii ni miaka 9 tangu Michael Jackson alipoaga dunia, lakini hapo jana baba yake Joe Jackson pia aliaga dunia akiwa katika hospitali moja huko Las Vegas. Na kidogo tu ni kwamba baba ya Michael Jackson ndio alianzisha muziki katika jamii yake, na yeye na ndugu yake ndio walianza kuimba katika miaka 50. Kisha baadaye akagundua kwamba watoto wake kina Jackson wale wana talanta fulani, na miaka ya 60 akabuni bendi yake ya nyumbani iliyokuwa na Jackson 5 akiwa meneja wao, na familia yake imemuenzi. Latoya mmoja, dada ya Michael Jackson, ndiye aliyekuwa wa kwanza kuandika kwenye Twitter akasema, baba yangu nitakukumbuka upendo wako kabisa, haufananishi na chochote, na muziki sisi tumefaulu kutokana na wewe.
Shukrani sana kama unakushukuru. Basi naitwa Mary Mgawe kutoka Washington DC, tuonane tena kesho.